Ningeomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya fedha inayokuja nipate majibu. Baada ya kamati ya fedha siku iliyofuata, kama hakuna majibu yanayonijiridhisha mimi, pale hamna kumwaga dampo.
Kauli hii ameitoa kwenye kikao cha baraza la madiwani Kiteto, ambapo amesema pamoja na kufuatilia kwa muda mrefu idara ya afya Kiteto watafute eneo la dampo na hata kuboresha lililopo bila mafanikio. Amesema huku akiungwa mkono na diwani Christopher Parmet wa kata ya Kaloleni.
Watu bado wanamwaga dampo kwenye eneo la Patimbo pale, hawajawekea uzio, uchafu watoto wanaenda wakifugaji wanaenda kuchezea vitu samani. Nimechoka na naomba baraza hili litolee maelezo.
Angalau wataalamu wakakaa kikao cha CMT waone namna gani inavyowezekana angalau fensi tu ya wavu ikazungushiwa lile eneo, na ikiwezekana pia iwekwe namna ambavyo kama inawezekana ikawekwa hata mlango.
Kufuatia vitisho hivyo, afisa afya wa wilaya ya Kiteto Bwana Israel ameeleza namna walivyoweza kushughulikia upatikanaji wa dampo na kumwomba diwani huyo kuwa na subira wakati idara ikifuatilia eneo lingine la kudumu la dampo.
Mungu akijalia, kama makusanyo yetu ni mazuri, mwaka huu tunaweza tukapata eneo hilo. Niombe tu Mheshimiwa Diwani wa Patimbo, umekuwa mvumilivu na umekuwa ukitupa ushirikiano. Najua miaka 3 iliyopita tulipata eneo Ndilango pale na tukapata ekari 12, lakini kwa changamoto hizo hizo.
Na baadhi ya wananchi wameonyesha changamoto iliyopo na hasa kufuatia uwepo wa dampo hilo lisilo na sifa.
Kuna haja ya halmashauri kuona namna ambavyo inaweza ikadhibiti hizi taka ambazo zinatupwa, kwa maana ya dampo la kama lile dampo la Paratimbo, kwa sababu ile jamii ya kifugaji maeneo yale huwa inapita mule, watoto wadogo wanachunga mifugo, wanaweza wakaokota maembe, wakaokota taka hatarishi. Kama unavyofahamu kuna maambukizi mapya ambayo yanatokana na vitu vyenye ncha kali.
Lakini sijui sana sana kama usalama pia huko anakwenda kumwaga kuna ulinzi, kwa sababu tuko kwenye mji mdogo, tuna watoto wetu wanaozunguka kila mahali. Kwa hiyo sijui usalama wao kule uliko ukoje. Kwa hiyo ni jukumu letu kusema kwamba serikali iangalie mazingira ya kutupa taka kwa ajili ya watoto wetu.
Ni eneo ambalo diwani wa kata ya Patimbo Paul Tunyoni amekataa kata kata pasimwagwe taka ambazo zinatoka katika tarafa ya Kibaya au mji wa Kibaya, na ni katika mwendelezo wa malalamiko ambayo ameendelea kuyatoa dhidi ya idara ya afya kwamba waje watengeneze uzio katika eneo hili pasiweze kuleta madhara. Kubwa zaidi, anasema watoto wa jamii ya kifugaji wanazagaa katika maeneo haya na kuokota taka, jambo ambalo linaweza likaleta madhara. Nikiripotia Sayari ya Iman toka wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.